Mara nyingi mamlaka, na tunawaambia watu kwenye mikutano ya hadhara kwamba ikulu yako inaanzia pale kwenye mtaa wako. Kwa tuko kwenye zoezi muhimu kabisa katika taifa letu, na kama mnavyojua zoezi hili ndugu zangu wa habari, tumeanza toka tarehe 11 mwezi wa 10 na tutaenda nayo mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Hapa sasa hivi tuko kwenye phase ya kuandikisha watu kwenye daftari la kudumu. Actually hatuiti daftari la kudumu, tunaita daftari la wakazi katika mtaa wenu. Mnaenda mnajiandikisha nyinyi mnaoishi katika huo mtaa ili mpate uhalali wa kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 tunapoenda kwenye uchaguzi. Sasa ndugu zangu, serikali za mitaa, dhana concept ya serikali za mitaa Tanzania imeanza toka kipindi cha ukoloni, na yawezekana kuna watu tu hawaelewi umuhimu wa serikali za mitaa. Sasa serikali za mitaa, ndugu zangu, waandishi wa habari, utafsiriwa kama vyombo vya wananchi ambavyo huundwa, huendeshwa, husimamiwa na kuwajibika kwa wananchi. Hapa nchini Tanzania vyombo hivi vimeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili, zinazobeba dhana ya ugatuzi wa madaraka. Ndio maana tuna serikali za mitaa. Ndio nchi zingine kama Kenya wao wameenda kwenye county level wanaita devolution. Nchi kama Marekani wana hizo states, ndio devolution yao. Nchi kama Canada wana provinces, ndio devolution yao. South Africa wana provinces, ndio level yao ya devolution. Sasa hapa nchini kwetu yatupasa wote kuelewa kuwa serikali za mitaa ni sehemu ya serikali ambayo iko karibu zaidi na wananchi na inatoa huduma ambazo zinaendana na mahitaji ya wananchi husika katika eneo lao. Ndugu wanahabari, kwa kuwa serikali za mitaa zinatokana na dhana ya ugatuaji wa madaraka kwa umma, dhana na madhumuni ya madaraka kwa umma ni kuwapatia wananchi uwezo na fursa ya kushiriki kikamilifu katika masuala ya siasa, uchumi na uendeshaji wa nchi yao chini ya ibara ya 8(1)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba serikali za mitaa zimekuwepo hata kipindi cha wakoloni, na baada ya uhuru wa nchi yetu, serikali za mitaa zimepita katika vipindi kama vitatu. Na miaka 10 ya kwanza ya uhuru tulikuwa na kipindi cha mfumo wa madaraka mikoani, urejeshwaji wa mamlaka za serikali za mitaa na kipindi cha maboresho ya serikali za mitaa. Katika kipindi cha miaka 10 ya mwanzo wakati wa uhuru, serikali ya Tanganyika ilirithi sehemu kubwa ya mfumo wa serikali za mitaa wa utawala wa Mwingereza, lakini ilifuta sheria ya mamlaka za wazawa ya mwaka 1926 ili kuimarisha umoja wa taifa letu changa la Tanganyika na kuanzishwa rasmi mamlaka za serikali za mitaa. Hatutaondoa sisi madarakani tusipokuwa jeuri kama alivyosema Tundu Lissu. Lazima tuwe na mawakala ambao ni wabishi, jeuri na tukomae. Kwa sababu kama kweli unajua kwamba kanuni inakuruhusu wewe upewe nini? Takwimu. Kwa nini wasitupe? Koma, bora ukamatwe tutakuja kukutoa, lakini mmepambana pale ili nini ipatikane? Takwimu. Jana nimeona mkurugenzi wa jiji la Mwanza anaitwa Kibamba analia. Analia eti Amos, katibu wetu wa wilaya, anaitwa Amos Mtobi. Amos Mtobi anatembea kwenye hivi vituo baada ya kusikia kwamba watu wetu wananyimwa hizi takwimu. Kwa katibu wetu wa chama wilaya ameamua kuwa responsible, anaenda kwenye hivi vituo. Nimeona mkurugenzi jana analalamika kwa waziri kwamba sasa huyo jamaa wa Chadema anafanya, hakuna vurugu anayofanya. Na mimi nampongeza Amos Mtobi, katibu wetu wa wilaya, hakomae kwenye wilaya hii, tunataka takwimu zipatikane. Hiyo kazi afanye, ndio kazi yake kama katibu wetu, na sisi tuko nyuma yake, tuko naye pamoja. Mkurugenzi alielie tu huko, sisi tunafanya kazi. Kitu kingine ambacho tunashauri, tunatoa rai kwa wananchi wote wajitokeze kwa wingi katika hivi vituo wajiandikishe. Na mimi hapa sitoi rai kwa watu wa CCM.
Mimi natoa rai kwa wanachadema, kwa sababu wanachadema ndio wataenda kupigia kura wagombea wetu wa nini? Wa Chadema. So watu wanaonisikiliza leo, viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wa kata, hakikisha familia yako na watu unaofahamu kwenye mitaa yako, nenda ukawashtue waende wa nini? Wajiandikishe. Juzi, ngoja niwape mfano tu rahisi rahisi. Juzi nilikuwa Rorya. Nikampigia mama mmoja simu, nikamuuliza wewe umeshajiandikisha? Akaniambia nilijiandikisha zamani, sina kile kitambulisho cha mpiga kura. Kwa wao wanajua kwamba ukiwa na kile kitambulisho utaruhusiwa kwenda kupiga kura hii ambayo sio. Kwa twendeni huko. Kila mwanachadema, hakikisha mwanachadema yoyote unayekutana naye muulize kama amefanyaje, ameandikishwa. Sisi tujimobilize watu wetu wakadini wakani. Mimi hapa situmii fursa hii kuambia watu wa CCM wakajiandikisha, na wao watafutane. Sisi hapa tutafutane watu wa Chadema tukanini, tukajiandikisha. Tunatoa rai kwa viongozi wenzangu wote kuanzia matawi, misingi, kata, majimbo, wilaya na mikoa. Ukikutana na kila mwanachadema popote katika hizi siku zilizobaki, swali la kwanza baada ya salamu, mama au baba, umejiandikisha? Kama bado, hakikisha anaandikishwa katika mtaa anakotoka. Tunatoa rai kwa wazazi wote wenye watoto ambao hawajafikisha miaka 18 wasiruhusu watoto wao kujiandikisha au kuandikishwa na watu wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Na haya makosa mtu akifanya, sheria hii, hizi kanuni zimetoa adhabu kwa mtoto atakayejiandikisha akiwa na chini ya miaka 18 au sio mkazi pale, anaweza kafungwa mpaka mwaka mmoja. Kanuni imetoa adhabu. Anaweza kapigwa fine na anaweza kafungwa vile vile, au akafungwa na akapigwa nini? Fine. Na kifungo unaweza kafungwa mpaka miezi 12. Kwa hivi vitu viko serious. Kwa kama kuna mzazi au watoto wanatusikiliza hapa, kama walikulaghai umejiandikisha, hakikisha baada ya kufunga hili zoezi, wanapobandika majina pale, nenda ukajiondoe. Kwa sababu tukigundua, na fursa ipo ya watu wetu sisi kwenda kuweka pingamizi. Sisi tunajuana mitaa yetu, watabandika majina pale. Nenda uweke pingamizi kwa mtu ambaye aidha unajua sio mkazi pale, umri wake uko chini, au sio mkazi kabisa hapo, lakini ameletwa tu kujiandikisha. Kwa hiyo tunatoa rai kwa hawa wazazi ambao watoto wao wako chini ya miaka 18 lakini wamelagaiwa huko shuleni kuandikishwa. Atakapofungwa mtoto wako au anapigwa faini, utabaki na msalaba wewe mwenyewe. Shule na viongozi wa CCM hawatakuja mahakamani kukusaidia wewe ukiwa na mtoto wako sasa mko mahakamani. Na tunatoa onyo kwa wananchi wanaojiandikisha mara mbili. Hiyo CCM wameanza kupeleka watu wao, mtu anajiandikisha Nyegezi alafu anaenda tena anajiandikisha Igoma, ili akipiga kura Nyegezi asubuhi aende apige Igoma labda mchana, akapige tena Mabatini jioni. Sasa kujiandikisha mara mbili ni kinyume cha nini? Cha sheria na hizi kanuni. Kwa hiyo tukikukamata tutakupeleka mahakamani na wewe ndio utafungwa. Yaani mahakama utaenda pale kiongozi wa CCM, utaenda mwenyewe. Kwa sisi kwa nia njema kabisa tunawaomba wananchi nao watu wa CCM wajiepushe na haya mambo ya kujiandikisha mara mbili. Kwa wale waandikishaji wa vituo watoe ushirikiano kwa mawakala wa vyama vyote. Unajua nchi hii wakala wa CCM hata akisinzia kwenye kituo, yeye anaenda tu pale Goshen, geresha tu kwamba naye yupo. Lakini wao wanasaidiwa mpaka wanaoandikisha pale kwenda kuchakachua na kuingiza majina na yeye hata akisinzia. Kwa unakuta watu wetu wanataka takwimu kama tulivyosema kule Mwanza hawapewi. Kwa na sisi tunatoa rai kwa hao wanaoandikisha kwamba watoe ushirikiano kwa mawakala wa vyama vyote. Na mawakala wetu wakomae. Hii zoezi ni gumu. Tunashiriki kwenye mchakato ili twende nini? Tushinde. Mwisho, na kwa ufafanuzi uliotolewa na Wizara ya TAMISEMI hiyo tarehe 14 juzi alipofanya press conference Mchengerwa, zoezi la uapishaji wa mawakala ni endelevu. Maana yake ni kwamba kama kuna kituo tulimpeleka wakala akaugua, nendeni tena tafuteni wakala mwingine akaapishwe, kwa sababu zoezi sasa la uapishaji ni nini? Endelevu.
Kwa kama kuna wakala wetu kwenye kituo fulani amepata dharura, msiache kituo kwamba tulikuwa na wakala huyu ndiye aliapishwa pale, sasa amepata dharura, kituo kinabaki wazi bila wakala wa Chadema. Zoezi hili ni endelevu. Tafuteni kama kuna wakala amemiss, apisheni mwingine apelekwe pale akakabe.